Msikubali tugawanywe kwa misingi ya ukabila. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Hakuna mtu amechagua kuzaliwa mahali amezaliwa. Hakuna mtu hapa amechagua mzazi yake. Si ni mambo ya Mungu? So mimi nawaomba, kwa sababu unasikia hawa jamaa wengine, unasikia wanafika hapo wanasema nyinyi Waluhya, nyinyi Wakamba cousins, nyinyi Wahindi, nyinyi sijui nini. Hawa watu wakikuja na hiyo maneno ya nyinyi wa kabila hii wa kabila ile, mwambie sisi ni Wakenya, wacha ukabila. Ama namna gani, my friends? Si ndio? Wale wanataka kutuletea hiyo siasa duni, hiyo ya pepo chafu ya ukabila, ati Muhindi, ati Mjaluo, ati Mkikuyu, ati Mkalenjin, ati nyinyi, ati wale, ati sisi. Hakuna sisi na nyinyi, sisi wote ni Wakenya. Ama ni aje, my friends? Si ndio? Unajua shida imekuwa hapo nyuma ni kwa sababu maendeleo ilikuwa inapangwa hivi hivi, kubagua watu wengine, kuweka ukabila ndani, kuweka sehemu ndani. Tumesema ile kazi yote tunafanya, affordable housing inafanyika kila sehemu ya Kenya, masoko inajengwa kila sehemu ya Kenya, waalimu tumeajiri waalimu 100,000 kila sehemu ya Kenya, kwa sababu inawezekana tujenge taifa letu kwa pamoja. Sio lazima mtu mwingine akose ndio mwingine apate. We can all get. Ama namna gani, my friends? Jana kwanza, kama miezi 2-3 hivi iliyopita, kulikuwa na uchaguzi Kenya ya by-election. Broad base ikashinda 7 out of 7 viti ya bunge na senate. Si namna hiyo? Jana kulikuwa tena na uchaguzi ingine, 4 out of 4 wale jamaa wamelala chini. Sasa mi nauliza wewe, kama mtu niwaulize, na bado wanajigamba hapa, sijui tutafanya. Kama mtu mahali wewe unajifanya principal, mahali umepiga kura, tumekushinda hapo kwako, alafu unatuambia ati utakuja kushindana na mimi, utakuja kushindana na mimi wapi? Polling station yako you cannot, hauna hesabu kwa polling station yako. Nyie mnanielewa? Kutoka Kakamega tumewashinda, tukaenda Isiolo tukawashinda, tukaenda Embu tukawashinda jana. Na sasa anyway, mi naona tu tupange hii kazi tusonge mbele. Hawa watu tuwachane na hawa watu. Hawa watu ni wa kutupotezea wakati. Ama mnasemaje? Tuendelee tusiendelee? Nyinyi niwaulize jameni, si mnaamuka hapa mapema, si ndio? Hata kwa maoni yenu, mkiona ile kazi inaendelea hapa, hata hii Bomas mkiona vile tunajenga, hii Singapore tunaongelelea, si iko hapa karibu? Si iko hapa karibu? Kwani mnaona bado iko mbali? Si iko hapa karibu? Ile manyumba ya ghorofa ya Singapore iko Kenya saa hizi. Hii Kenya, mimi nawaomba jameni, mkubali tujiamini. Mkubali tujiamini sisi kama Wakenya ya kwamba inawezekana. Mkubali tuwe wazalendo na tupende nchi yetu. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu nasikia watu wengine wanaongea hapo, hata mwingine sijui ati anatafuta kuwa rais. Ati anasema ati Kenya is a failed state. Sasa wewe unasema unataka kuwa kiongozi ya Kenya, hiyo ambaye unasema ni failed state. Ni Kenya is failed state ama kichwa yako ndio failed? Sijui kama tunaelewana. Si huyo mtu kichwa yake ndio iko failed ndani. Sikia bwana, tafadhali my friends. Ni mnanielewa? Ni mnanielewa? Kila kiongozi, mimi nimewaeleza, kila kiongozi, na waheshimu viongozi wote, lakini kila kiongozi akuja awaeleze hawa wa Kenya. Si nyinyi ni watu mko na akili? Mnaweza kujiamulia? Kila kiongozi akuja awaeleze wa Kenya, huyu William Ruto amejenga Bomas, mimi nitakuja jenga ghorofa fulani. Huyu amejenga affordable housing, mimi nitakuja kufanya bora kuliko hivi.
Mimi huyu jamaa amejenga barabara kiasi fulani, mimi nitakuja kubadilisha mimi, lakini usiseme tu Kasongo one term, Ruto must go. Sasa hiyo ni nini? Sio ni ufala ama ni nini? Kwani eh? Na sasa mimi nauliza nyinyi, hata nyinyi mkipima, nyinyi ni watu wa kuishi Kenya hii? Si umeshawahi kupiga kura? Nyinyi mkipima, hawa watu wanapiga kelele hawa, mupime hawa watu wako chini bwana. Sasa mtu hana mpango, hana sera, hana agenda, hana maono, ati huyo ndio tutashindana na yeye, eh? Ati agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono, hata akili. Mimi munisaidie tu kitu kimoja, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Huyo unayefanya kazi na yeye, huyo ndio ndugu yako, si ndio? Huyo anakusaidia kufunga hiyo steel, huyo ndio ndugu yako. Huyo anakusaidia kukoroga hiyo simiti, that is your brother and that is your sister. Tushirikiane namna hiyo, tujenge taifa letu pamoja, tutafaulu, Mungu atatusaidia. I really love you guys. You are doing a great job. You are doing a wonderful job. You are the patriots that Kenya need to build our nation together. Na hii kazi sio ya mtu mmoja. Hii kazi haiwezi kufanyika na mtu mmoja. Sisi wote, every Kenyan ni wa muhimu. Kila Mkenya ni wa muhimu. Na ndio sababu hiyo wakulima ni wa muhimu, wanatusaidia kuzalisha chakula. Wafanyabiashara ni wa muhimu, wanatusaidia kuwe na uchumi mzuri Kenya. Nyinyi ni wa muhimu zaidi, kwa sababu bila nyinyi hii mjengo haingekuwa imesimama. Si ndio? Tuko pamoja? Hapa tuko na welders, hapa tuko na maengineer, tuko na architect, kila mtu wako hapa, na hiyo umoja wenu ndio itafanya hii mjengo ikamilike. Na ndio sababu hiyo mimi nawaambia jameni, asanteni sana kwa umoja wenu. Mnajua kulisemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Na tukijitenga ama tukiwa na matengano tunakuwa wadhaifu. Mimi nikiona hivi ya kwamba kuna watu mafundi, wafanyikazi 3,000 wanafanya kazi hapa, mimi naridhika sana, na mimi naona ni jambo la heshima, kwa sababu tumekuwa tukipanga miaka nenda miaka rudi vile ajira itapatikana Kenya, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaeleze vile nilivyosema pale mbeleni, kazi haipatikani, kazi inapangwa ndio ipatikane, si ndio? Yes, na ndio nilisema tutakuwa na mpango kamili, deliberate, intentional, practical plan ya kuhakikisha kwamba nafasi ya ajira inapatikana. Nasikizeni, ili kurahisisha hii kazi yote, sasa katika bunge yetu ya Kenya saa hii inaendelea mazungumzo kuhusu sera mpya na sheria mpya ya National Infrastructure Fund. Mahali sasa tutaweka hii pesa yote tumepata kwa Safaricom, ile pesa tumepata Kenya Pipeline, ile tutapata kwa marafiki, nitafanya mambo kidogo hapo nijue vile itaongezeka. Alafu sasa hiyo pesa tutumie kusukuma hii maneno yote. Tujue kama tunaelewana jameni. Sikizeni. Saa hizi si mimi naongea na nyinyi hapa. Tuko na vijana kama nyinyi zaidi ya 600,000 Kenya wanafanya hii kazi mnafanya. Kuna watu wanajenga masoko, kuna watu wanajenga affordable housing, kuna watu wanajenga hostels ya watoto wetu, na hiyo kazi yote nimeanza tu 2 years. Si namna hiyo? Vijana 600,000 ambao hawakukuwa wanafanya kazi miaka miwili ijayo, miaka miwili iliyopita, sasa wako kazini kama nyinyi. Alafu unasikia mtu mwingine ako na akili kidogo anasema ati atakuja kusimamisha hizi kazi.
Huyo mtu anaelewa Kenya hii nini inaendelea? Eh? Ati mnasema ajaribu? Eh? Ati hata nyinyi mmesema mambo ni matatu. Uchaguzi ni mambo ya siku moja. Hatuwezi kufanya kazi hii yote ati tunalenga uchaguzi. Si uchaguzi ni kazi ya siku moja? Na nyinyi si mnajua vile mtafanya? Si ndio? Wakenya wanajua vile watafanya. Si namna hiyo? Lakini hii mipango yote tunafanya sio kwa sababu ya uchaguzi, hapana. Ni kwa sababu tunataka kujenga taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Hii Bomas ingekuwa imejengwa 20 years ago. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaeleze. Hii kazi yote nimewaeleza, hii Bomas tunajenga, tunaenda kujenga airport, barabara tumesema tunaanzisha barabara kilomita 28,000 mpya. Hiyo reli tunasukuma, airport pale tunajenga, dam sasa. Unajua nimepata pesa. Nimepata pesa. Sikizeni bwana. Wacha niwapatie siri. Tuko na pesa. Sasa hii kazi yote hii mnaona, eh? Unajua ilinisumbua kidogo. Nijaribu kupanga, najaribu kupanga namna hii, namna hii, lakini sasa imeshika laini. Unanielewa? Unajua saa ile unapanga kazi, watu hawaoni. So wanapanga kazi, wananifanya maandamano. Napanga ingine, wananiita Zakayo. Napanga ingine, wananiita Kasongo. Lakini unafikiri mimi nasikia? Mimi nakaza macho, niko mbele sana, nasukuma, naweka focus. Mimi naweka focus. Ama namna gani? Si lazima uweke focus. Unajua ukisikia kila mtu anapiga kelele kelele hapo utagongesha nchi. So mimi na focus, wale kupiga kelele wanapiga kelele, mimi naambia tutakutana mbele. Ama namna gani? Sasa ile maneno tumepanga panga. Si ndio? Sasa tumepata pesa ya kusukuma reli, tumepata pesa ya kusukuma mambo ya dams na kuharvest water. Unajua hatutaki aibu ya njaa tena Kenya hii. Si ndio bwana? Saa hii inaendelea mazungumzo kuhusu sera mpya na sheria mpya ya National Infrastructure Fund. Mahali sasa tutaweka hii pesa yote tumepata kwa Safaricom, ile pesa tumepata Kenya Pipeline, ile tutapata kwa marafiki, nitafanya mambo kidogo hapo nijue vile itaongezeka. Alafu sasa hiyo pesa tutumie kusukuma hii maneno yote.